Na ile maaccords yenye tunafanya kule Goma, kumbe kuko maaccords secrets batakwenda kufanya Addis Abeba. Bataenda kufanya maaccords secrets na nani? Bataenda kufanya maaccords secrets na nani? Na CNDP. Kule balienda kufanya maaccords secrets, gouvernement ya Joseph Kabila bakasikilizana kule kusema kwamba il faut bacéder Sud Kivu na Nord Kivu pendant miaka 8 ibakie sous gestion ya CNDP. Beno na mwa ese CNDP igere Sud Kivu na Nord Kivu pendant 8 ans. Est-ce que haiko njo nani mécanisme vers la balkanisation? Njo banaita maaccords cadre ya Addis Abeba. Ile maaccords cadre ni maaccords mubaya sana yenye balienda kufanya kule. Sie vile hatuko hako wandugu, hatukukua hako, banacha wanatudanganya pale Goma pale vya bongo vya yuruyuru tu, kumbe mwenye iko ciblé ni mwenzetu CNDP. CNDP ni mouvement yenye yeye peke rais alikuwa rais nani, Joseph Kabila alicréer. À chaque mouvement ana créé rébellion parce que tuanze kupata baofficier rwandais kuingiza mwa armée congolaise, bapoliticien rwandais kuingiza mwa politique congolaise. Ile njo gisi yenye bwana Kabila alifanya hayo sababu ya kutafuta kufaciliter balkanisation ya nchi yetu. Espace bakaétendre espace, ile espace ikaingia mpaka ku province ya Tanganyika kwenye anasema njoo kwapo ya bongo bongo. Inaingia ku province ya Manyema, inakamata pia province ya Ituri, inakuwa Est muzima, haiko tena Sud Kivu na Nord Kivu. Banakuwa banapiganisha ile cinq province baicréer ikuwe État ingine yenye yeye Joseph Kabila njo anapashwa kuwa le premier président wa ile État. Njo mission yabo balisikilizana na aba bananga, akatuma Nangaa wende waanze kufanya matroubles kule, na mimi niko nyuma. Unaona? Alors ile document ile wakati balisikilizana, sasa wanapenda kufanya ile gouvernement ya son excellence Felix Tshisekedi batie en application ile maaccords yenye balifanya kule yenye yeye alishindwa kutia en application. Alors rais wetu akasema hivi, mimi niko Congolais d'origine wa baba na mama, sitacéder hata 50 mètres au centimètre ya udongo wetu nipeleke nje yenye bababa yangu abakucédaka. Ile ndio problème yenye Rais Tshisekedi iko nayo na ba Joseph Kabila. Finalement akafanya nini? Akarompre ile nani coalition FCC CACH. Akasema hii yote bila kama ile ndio politiki yako nasema tuikale pamoja, mimi nakatala yote hii. Kwa hiyo wende mibyako na mimi nabakia mu byangu. Ndio maana Kabila akaambia M23 mumushitule sasa na vita. Kama mnamupika vita, tutaenda ku table de négociation na kule ataitika kutupatia ile Est pendant miaka 8 kadiri vile tulisikilizana na wale bandugu kula Addis Abeba. Mnasikia vile? Ndio. Eske tutakubaliana na ile? Hapana. Na ndio maana sisi kama tuko naita leo Felix Tshisekedi kama yeye ndio mzalendo wa kwanza. Hakuna hapa baraisi bote, hakuna mtu ashakafanya ile yenye Tshisekedi anafanya hapa. Bandugu wapenzi, niko nawaambia ukweli, mtamcritiquer, mtafanya nini? Oh, Tshisekedi iko Kasaïen, iko hivi, anapenda bandugu yake hapa pote hapa. Kama unapata kazi wewe, hautaita mtoto wa mama yako. Nani mwenye ataita mtoto wa mama yake hapa? Niseme ukweli. Ha?
Hakuna mwanaume ita ndugu yake.
Nani hapa? Hata Yesu Kristo alikuwa na Yohana na nani yule? Na Yakobo, watoto ya mama yake. Eh? Sio Yesu Kristo. Tukisema vitu kweli. Eske ile ndio kosa yenye tutamkamatia yako? Mtu mwenye alikuwa na défendre nchi yetu isinyang'anyiwe, isipasuliwe. Mnajua ni anajisacrifier yule, anajisacrifier yule bwana. Iko na problème kubwa. Rais.
Bamuue tu. Ha? Leo inakuwa il faut atoke. Il faut atoke. Banehemia banakuwa nyuma ya Joseph Kabila hivi. Kuwapitia bashefu matelefone, banani matelefone. Ilifo mie Nehemia ndio niko nakuya. Huyo tutamutosha ku pouvoir. Utamutosha ku pouvoir wewe. Mimi niko nawaambia hivi, ile yote ile bangi yake iko navuta panda 18 yenye alikuwa anachunga nayo hii nchi yetu ilichungwa na bangi panda 18. Leo hii niko namsumbua sana. Kwanza inakuwa tunakuta ile nani bangi yenyewe beko na kona, nitawaambia hii habari. Sina maficha hayo. Unaona kule Kingakati kuko siri moja kule. Kama banakunja pase ya babangi hivi. Hapo na Andre Kimbuta yango. Ule alikuwa gouverneur wa vile Kinshasa. Ule kazi yake ndio ilikuwa kukunja kunja hivi. Rafiki yake sana. Banayaza pase hivi. Ba ministre, kila ministre anakuwa kule ilifaa avute ile bangi. Kama unafika na retard, anakutia pale anakuambia uvute ndani kaponda tatu pale. Ndio anakupiga kwanza mangumi, mangumi, yani boxer. Mpaka akaua Katumba Mwake. Unaona vile akamua Katumba Mwake mtoto hapa nani hapa Pweto hapa. Unaona? Bakamzingizia anaenda fanya accident kule Bukavu. Ba mingi batatoka kule, ministre anavimba vimba hivi, anaficha ficha hivi tu sababu ya kutafuta kakazi, apewe kakazi franga. Si hatuko vile. Si hatuko vile, si hatuko na défendre nchi yetu. Nchi yetu haitaenda hata centimetre hii moja. Kule walituacha kule. Wandugu wapenzi, ni vile bilifikia, haiko kusema jeshi yetu ilikimbia. Mimi naweza kuwapatia jeshi yetu raison. Sababu gani? Hatukuwa tunajiattendre kama tutapambana vita ya troisième dimension. Kama tunasema guerre de troisième dimension, ya donc ni guerre aérienne. Rwanda pamoja na bwana Joseph Kabila bali préparer ma drone na ma drone, lakini vita ya face à face hivi, tukumbane face à face hivi, hapana nguvu. Kusanga kilometre kule ngambo kule, banatuma drone tu inaanguka tu pa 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 pa, basoda 20 30 banakufa pale. Basoda wakaanza kuogopa. Ndio kilikimbiza basoda yetu ya FARDC kule ku ligne de front. Hii niko nabambia hapa, mimi nilikuwa hapo, niko nabambia kitu kenye mimi naona na macho yangu. Mimi napanda kule Kaziba kule nani njo wapi Rurambo kule, mission ni nipige Kaziba huko nyuma yangu banaitizia zile drone banavuruga. Huyu bigaya simama, huyu GD huyu yuko na mouvement yake huyu. Alikutaniwa miti mbili kule yulu kule, balimupiga drone huyu akapoteza watu kenda sur place. Sur place basoda ba officier ine na basoda tano sur place na ba blessé sita. Huyu yuko hapa huyu, unaona vipi mzalendo? Alors ikabidi watu yote bakatoka kule tukarudia nyuma, watu wakarudia nyuma. Mimi kule Rurambo kwenye nilikuwa, bakaniambia sema bwana, Luvungi huko nyuma yako isha fanya nini? Isha nyanganyiwa. Banakuwa nafukuzia Bwegera. Banataka fika Mutarule. Vile unabakia nyuma kule. Ilibidi na mimi ni décrocher, nirudie, nishuke. Sasa banaita Rubanga, nafika Rubanga naingia Remera. Matroupe yenye ya Baibu ilikuwa préparée kwenda kunirenforcer kule. Naenda ikuta inakuwa banakuwa wapi nabo? Banakuwa Remera. Tunakutana pale. Sie bote sasa tunakapata njia ya kushukia wapi? Ya kushukia Sange. Tulitembea nuit et jour. Wa mkulu, milima ya hatari. Tunakuwa kushuka mpaka Sange. Mimi nafika Sange nakutanana na soda wa mwisho. Bananiambia aseme commandant bataillon. John ule alikuwa nikala pale. John Bebwa ananiambia sema kule nyuma hakuna wengine mtu tena. Mimi njoo mtu wa mwisho hapa. Hapa pote nani kunakuwa adui ndio anakuwa kule. Naenda kufika kurompo ya Sange. Naenda kuta pale kurompo ya Sange mamaiti inaanikwa pale sawa vile ndakala. Za batu. Pale kurompo ya Sange pale kwa njia ya kwenda Burundi hivi. Drone ilianguka pale na pale panakuwaka soko na raia na jeshi Na ba policier batu banalala pale, sikuweza kuwahesabia. Machozi ikanidondoka. Nikasema bakongole hapa bako nakufa hivi. Bako nakufa mwinchi yao. Vraiment. Nikaregrete sana. Nikasema Mungu utatupeleka wapi? Mpaka wapi hapa watu? Mimi kutoka pale, komanda bataillon anseko tulitoka naye kule wa Shakali. Mimi kutoka kidogo tu drone inaanguka inamuua pale pale. Pale pale Sange. Kabunambo pale balida beko pale tu hivi. Drone inaanguka pale bo. Alida akaumia hapa. Ule instructeur tulikuwa naye kule akakatika mguu. Hatari. Maana ni madrone tu lakini vita afasi afasi hivi. Hakuna. Tukasema no, tureplier. Basoda ya FARDC tusitukane aba basoda ya FARDC. Tuko na basoda. Lakini probleme ya ile nchi yetu tulikuwa tu ya prepare ile. Lakini sasa raporo zikaenda. Bakakuya tu droit haraka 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 bakatukamata Uvira. Mimi nikakaa chini nikasema tu Uvira imenyang'anyiwa. Tutakwenda wapi? Mimi nasema hapana, mimi nitaenda simama Makobola. Vraiment Makobola mimi sitapita. Kama maiti yangu itakufa, mimi nifie pale Makobola watakuwa nilokota pale. Ese. Papa akasema Yakutumba nabakia kabisa, mimi nasema hapa mimi nabakia hapa. Kama mimi nitakufa, nifie hapa. Batoto ba mingi nilikuwa nabo ba mingi wanasema mzee, sisi tunaenda, wengine wanakimbia hivi, wengine wako Kalemi. Naona watoto hii mapacha iko nafanya fanya hivi. Nikasema mzee, angalia watoto.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.